Atamchapa. Amen. Huyu atamchapa tena. Trust you me. Tuko kwa internet. Huyu chali atapiga udem tena. Na this round akimchapa hatampiga hivi kidogo kidogo. Atamchapa sasa ya kumuua. Watch this space. Mtu apige kupiga mtoto wako mara 10. Alafu useme tu ni sawa, wewe kuja na wazazi tuongee. Ati amekuwa akipigwa na nyamaza tu. But this round ameenda sana. Aje? Huyu mtu atakuja kuua mtoto wako. Huyu mtu the next time Sonko asipocheza, akicheza na hii kitu anaona kama ni simple. The next time atapata mtoto wake in cold blood. How many GBV zinakuanga brutal hapa nje? Those that you have seen and those that you haven't seen. Those that you have seen, women walking every day na mascarf. Wanawake wako na style za kuweka scarf. Yaani mtu amekupiga, amekuchapa hivi. Hebu ngoja niweke venye tunawekanga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi unichape. Na bado usimamie babangu kwa gate venye babangu anafaa kupaka gari rangi. Mwanaume, ndume suruali. Ndume suru. Na kitambi, usimamie baba yangu mimi. Na huyu mwanamke aligongwa, ameshinda amechapwa. Bodyguard akimnyorosha kofi. Mwanamke bado uko na audacity ya kwambia wachana na bwana yangu. Na kialama kwa mdomo hivi umeraruliwa, umepigwa dent. Ya mwanaume fanya kile kitu kwa hii dunia lakini siku ni chapa. Mwanaume fanya kile kitu kwa hii dunia. Hanya venye unataka kufanya. Lakini usijaribu kuniinulia mkono. Kai. Huyo dema amekuwa kinyorosho na si ati mara moja. Amekuanga kinyorosha, kumbe ni tabia huyu mtu. Kazi ni kulala nje. Akirudi anarudi kuchapa mtu. Because ameitisha pesa ya breakfast. Watoto walilala njaa. Watoto wako njaa. Nyinyi watu mnaona hii kitu ama mimi ndio niko na chills tofauti. Ama mimi ndio niko na chills tofauti. Ama mimi ndio boundary zangu ni tofauti. Fanya kila kitu kwa hii dunia mwanaume. Lakini mimi hapo kwa kunichapa. Hey. That girl, the girl was acting. Acting. Acting na kuna dent. Akona dent huko, demu ni mrembo. Akona dent, amepigwa mdomo imefura side moja, amepigwa kofi mbili za stima na giant. Nani alikuja? Alafu nataka kuniambia Sir James ni acting. Acting wapi? Acting wapi? But another thing also, huyo Sonko, was he taking the video for awareness? Was he taking the video kuaibisha huyu mtu? What was actually the purpose of him taking that video? What was the purpose? What was the purpose of Sonko taking the video, really? Was it for awareness? Was it for shaming this man so that maybe awache his bad behavior?
Is it for clout chasing? But for clout chasing is actually a big no, because no one would, I don't think a parent would see their child waki go through hell wa clout chase na watoto wao. You guys, hapo kuna mapenzi kweli? Hapo kuna mapenzi? Ama watu wale mko kwa ndoa, ama kwa ndoa kuko hivyo? Watu wako kwa ndoa, hebu mtibie siri. Kwa ndoa kuko hivyo. Unapigwa tu lakini unakuja unakaa. Mimi nifanye kila kitu lakini usinipige. Hapo ndio hivyo ndio kuko kwa ndoa. Hebu mtuelezee nyinyi wenye ndoa. Sir James, Roka, nyinyi ndio mko kwenye ndoa. Kwani kwenye ndoa kuko hivyo? Unapigwa ngumi na bado unaonyesha huyu mtu. Ai. Unapigwa ngumi na bado wewe ndio unalisha huyu mtu. Kuko hivyo? Hebu mtuambie wenye mko kwa ndoa. Na wewe mzazi, mtoto wako anapigwa tu ati ni mambo ya kawaida, wewe utakuja na video na unatoka na unaenda. Na mpaka unamwambia kuja kwa ofisi yangu. Hey! Kwa ile nyumba nalipa. Kwa ile nyumba mimi ninalipa, nalipia mtoto wangu akae na wewe. Na kuacha wewe unakaa, nachukua mtoto wangu naenda na yeye. Ai. Ai. Mimi yani unachapa mtoto wangu kwa ile nyumba nalipa, natoa mtoto wangu unaenda, mimi nakuacha ukitawala mali nalipa rent. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi acha nikwambie, mimi ningekuwa Sonko, I swear. Ningekuwa Sonko. Huyo mwanaume unatoka saa hiyo, saa hiyo, saa hiyo. Saa hiyo. Enda upumzike, utakuja kama kichwa chako imetulia. Umetoka, umelala nje the whole night. Umelala nje the whole night. Umekuja kanichapia mtoto. Mimi nichukue mtoto wangu nikuache kwa nyumba ukinyamba nyamba. Zile vitu umekunywa usiku the whole night nikuache kwa nyumba. Haiwezekani. Haiwezekani. Kama ndio nalipa rent ni sawa, lakini mimi ninalipa rent. Wewe unashindisha kutembesha huko Kilimani unakunywa pombe. Unashinda kuzurura Kilimani unakunywa pombe na wanawake wengine. Umemaliza pesa yako ya pombe huko nje, mimi nakuitisha pesa ya kukula ya watoto wako. Hey, you guys, that thing is to me ilikuwa ni heavy up to now. Wala mimi siwezi allow. Mimi naweza chama bodyguard wangu kwanza wa Korodho, Roth Kisumu. Hawa mabodyguard wangu kwanza wakuchape kiboko. Wewe mwanaume unapigwa kiboko ingine, uliona venye huyu bodyguard mliona bodyguard alirukia mashavu za huyo mtu. Mliona? Mliona venye huyu mtu alirukia mashavu? Yeah. Jamaa ashazoea. Jamaa amezoea kumchapa, anajua akipigwa of course hakuna mahali ataenda. Hao ndio wanaitangwa narcissist. Narcissist at its best. Hao ndio manarcissist wale wenyewe. Imagine anaombea mpaka steering ya gari. Audacity na tumbo. Wale wanaotaka kujituma. Sasa kwa hii story ni Sonko ameweka huyu mwanaume ama ni msichana ameweka, kwa sababu msichana pia jiezi. Ni Sonko ndo ameweka huyu mwanaume ama mwanaume ndo ameweka? Hata mimi sikupenda nani. Sikupenda vile Sonko pia alirudisha, lakini mimi najua ni nini. Mimi najua Sonko alienda huko akaambia huyu bodyguard, hebu tuende kwanza mkiwa hivi watano. Ule wa kofi asimame na kofi. Mimi naona hiyo ilikuwa tu drama.
But Sonko alikuwa anataka kunyorosha huyu boy. Wallahi. But Sonko, mtoto anaweza, mzazi anaweza kubali mtoto wake apigwe? Mimi naona ni Sonko. Alikuwa tu anataka ile kufunika ya social media. But mimi nilikuwa naona ni kama aliambiwa tukifika huko unyoroshe huyu kijana kulingana na venye inafaa. Mimi niliona hivyo. Ama if you see a man who is violent, that is not really a man. Ukisikia ati mwanaume anakuchukua tu ngumi anakuwekelea, mimi naweza kukufanyia, yani naweza kukufanyia vituko. Nifanye kila kitu kwa hii dunia, lakini usijaribu kunichapa. Ayayayaya. Fanya kila kitu kwa hii dunia unataka kufanya, lakini hapo kwa kubiti, yani ati ninatembea na alama, natembea na kiblack eye ni mwanaume amenichapa. Natembea na black eye ati nimepigwa na mwanaume. Wanawake msikubali jamani. Ai, mimi hata ukinifanyia tu hivi niko kwa mlango kwanza. Niko kwa mlango na kuchambia nikiwa kwa mlango kwanza. Ati unatembea na black eye umepigwa na mwanaume. Ati uko hivi. Mimi nawaonanga wanawake berera hata na nawahurumianga wallahi. Mademu mmepigwa, uko na scarf. Hiyo scarf umeipitisha hii design. Imagine ati unatembea na umepigwa, ona. Umepigwa hey. Hivi. Uko na kinini hivi. Ama uko na ile half hivi. Ama unatembea na shades. Kai. Mimi wanahurumia, I swear. Wanahurumia. Unatembea na shades umepigwa, uko na kiblack eye. Uko na shades na mdomo umefura hivi, umevaa mask. Yaani unatembea kama ninja. Thank you, City. Unatembea kama ninja. Thank you, Sir James. Unatembea kama ninja just because mwanaume alitoka tu kwa kakuchapa. Huyo kijana anafaa kuwa ashashikwa. Kwa nini Sonko anacheza na ukani? Ama guys, mimi ndo naona kitu tofauti. Kitu tofauti. Aende akakule marago dogo. Mimi na inaweza nifunga wale. Na kufunga kwanza. Tulia rudi. Ng'ato dwa tugo gi nyathina ni ochwado nyathina. Ati they will maliza kinyumba. Aje Sir James. This is not that era where you be being beaten just like that na mambo zinaenda scot free. Ati nakwambia kuja aliomba msamaha. Kuomba msamaha na huyu msiunu ni mtu mwenye amekuwa akipiga mtoto wako kila saa. That is actually his behavior. Hii ni behavior yake. Hii ni tabia yake, ni tabia, ni kitu amezoea sasa. Ati pengine Dave alimprovoke. Sasa kama Dave alimprovoke inamaanisha mchape. Comment section. Ama msikie kitu kiwauma. Hata kama Dave anakuprovoke unampiga. Eh? Sir James. Hata uprovoke unaweza piga dem. At is the 10th time. So that is his behavior. Ati will never repeat again. Atamchapa. Amen. Huyu atamchapa tena. Trust you me. Tuko kwa internet. Huyo chali atapiga udem tena. Na this round akimchapa hatampiga hivi kidogo kidogo. Atamchapa sasa ya kumuua. Watch this space. Mtu apige kupiga mtoto wako mara 10. Alafu useme tu ni sawa, wewe kuja na wazazi tuongee. Ati amekuwa akipigwa na nyamaza tu. But this round ameenda sana. Aje? Huyu mtu atakuja kuua mtoto wako.
Huyu mtu the next time Sonko asipocheza, akicheza na hii kitu anaona kama ni simple. The next time atapata mtoto wake in cold blood. How many GBV zinakuanga brutal hapa nje? Those that you have seen and those that you haven't seen. Those that you have seen, women walking every day na mascarf. Wanawake wako na style za kuweka scarf. Yaani mtu amekupiga, amekuchapa hivi. Hebu ngoja niweke venye tunawekanga hivi. Unatembea hivi. Kisa na maana uko na black eye. Unatembea hivi. Umepiga mdomo imefura iko hivi. Tunatembea mpaka na shades. Hebu ngoja niwaonyeshe. Tuko hivi mpaka na shades. Hivi, shades za black kama za kipofu. Tuko hivi na shades. Kisa na maana ngumi ilitembea ama macho iling'olewa. Na ni mimi ndio ninakulisha na watoto wako na kufulia nguo na kufanya kila kitu. Walai mimi naweza kumaliza, I swear. Thank you. Mimi ukinifanyia mtoto wangu hivi, mtoto wangu mwenye nimezaa, mimi hapana, hapana tambua. Hapana tambua, hapana tambua. Kamiti is the place. Hapana tambua. I swear, hapana tambua. Ati amezoea. Ati si amezoea. Aje? Huyu ni mtu mwenye saa hizi. Mimi acha nikwambie mimi, huyu ni mtu saa hizi anafaa kukuwa analala kwa floor. Huyu ni mtu mwenye anafaa kuwa analala kwa floor saa hii. Saa hii angekuwa analala kwa floor saa hii as we speak. Aende apigwe kwanza, alafu akuja waachiliwe deal na mtoto wangu. It pains me just because a woman has asked pesa ya breakfast. Imagine pesa ya breakfast na unamchapa kwanza akiwa na ball. Unachapa huyu dem akiwa kwanza na mimba. Just because amekutia watoto wao wawili wanasikia njaa, hawajakula, juu sina do, nisaidie na pesa. Hey. Hey. Yes, akona ball. Huyu dem akona ball. She's pregnant. She's pregnant. Nampea kichapo cha umbwa, kofi. Kofi gani hiyo ina? Si unajua kofi at least inakuanga ni ile at least inaacha alama. Kofi gani hiyo unapiga dem mpaka inamrarua mdomo? Imemeraruka huku mdomo. Hiyo ni kofi inakaaje? Kama si kofi, aka kasichana kadogo na ile giant. Mwanaume mwenye tumbo imefika kwa miguu. Na ile giant yote. Kofi yake tu moja kwa ule msichana. You guys, can you imagine that kofi? Kofi yake tu moja kwa ule dem ni nini? Hiyo si ni kama kumuua. Unapigwa mpaka unaanguka. Unapigwa mpaka unaanguka, unaruka mdomo, unatoa damu. Alafu unasema baba yangu kwa mlango ati sijui steering yangu iko na shida, sijui gari inafaa kupakwa rangi. What the fuck? Mtoto wa Sonko. Na wewe ukichapa ati mimi niko hapo ati bwana yangu. Bwana yangu what? Bwana yangu gani? Mimi naweza ambia dadi ongeza mafuta. Nyorosheni huyu mtu. Dadi ongeza mafuta, nyorosheni huyu mtu mpaka apate adabu. Ati, wachana na bwana yangu. Ama ndio true love, chekesha. Bebe. True love. Huh? Hiyo ndio true love.
Hebu sikia huyu wazimu anaitwa Sir James. Sir James, yani kuna audacity ya kutype kitu kama hiyo. Sir James, yani kuna audacity. The audacity of typing such kind of things, unasema ati true love does not see such kind of things. Really? Really, Sir James? Usifanye nikuchambe wewe. Really? Ati true. Sir James unaweza sema ati Simba. Simba pia wewe. Simba. Actually. Simba. Hey. Guys, hizi ndio beli mpya. Ah! Guys, hizi ndio beli zimebaki. Hizi ndio beli zimebaki. Wanawake, kama uko single, remain being single. Mnaona zile beli zimebaki? Mnaona zile beli zimebaki? Wengine wenye wakipigwa na magift. Wengine wenye wakipigwa na maisha mzuri. Hey. Ah. Hebu tusikie huyu naye.
Chinedu, let me tell you, that girl ashapumbazwa, hata akapigwa mara ngapi atarudi tu.
Yeah.
She needs a counselor. Without somebody going in her brain, she will still go back. And that is why yule mwanaume alipoguswa tu kidogo, yule hata kupigwa, yule mtu akupigwa, aliguswa, ile aliguswa tu kidogo, afanya tu kapa hivyo. Achana bwanangu, achana bwanangu. That lady will not see it. When you love such type of men, leaving them becomes very difficult. Hata Sonko akimchukua amrudishe kwake, ataambia, "Dad, mimi nataka kurudi kwa bwanangu." Amechapwa, amepigwa 10 times, 10 times. What is she doing there? Yeah, what is she doing there? She's in love. And that is ndio love yenye inaitwangwa, she is in love. And that's hakuna kitu mnaweza mfanya. Atarudi. Wacha nikwambie, huyu hata atahepa kwa Sonko, atahepa arudi kwa bwanake. And Sonko knows that her daughter loves this man. And there's nothing he can do about it. Usidhani ndio maana Sonko anabembeleza because anajua who else? She will not go any other place.
So in this case, the lady is to be blamed.
Yeah, the lady is to be blamed, not the man. Alafu jiulize kwa nini babake alipokuja badala ya kusema nataka hii issue iwe sorted, the only thing aliitisha ni do. Aliulizwa, "Mam, nifanye aje?" Akasema tupatie tu do ya breakfast. Hakusema, "Dad, sort out."
No, no, kwa hiyo video alisema anataka, akaulizwa unataka tuende, akamwambia yeye twende, babake akamwambia tuende upumzike.
Ah, ah.
Yes, alimchukua. Alimchukua.
Yes, alimchukua. No, before amchukue, before babake ndiye alimuoverrule. Hebu angalia hiyo video tena, alisema, "Ah, tupatie tu pesa ya breakfast." Get a reaction badala before Sonko aseme, "No, let's go home." Atakuja na wazazi wake. Before that, huyu msichana alisema nini?
Hebu ngoja, tuko hapa. Tuko na hiyo video.
Hebu rudi hiyo video ni clip, rudi leta clip hapa.
What the fuck?
Usipofundisha mtoto wako kujipenda, akipigwa anapenda tu mwanaume.
Ndio hii.
Kwa nini unapiga mtoto? Hiyo amefura. Kuja pande ile kuzimu. Kuja pande ile kuzimu.
Umenipiga, man, you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Nimekosea na mdogo mtoto wangu amekosea nini?
Nikamuuliza tu, I was asking for breakfast only.
Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi kukupiga sasa utasikiaje? Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda. Wewe.
Wewe Daudi.
What is it?
Wewe mtu ni nini? Simsikize ile kitu mnaambiwa.
Hapana, wacheni. Kuna watoto hapo, wacha.
Order ni moja na order ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unapiga mtoto? Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping nawafanyia, kila kitu nakulipia. Why are you beating my daughter? Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Nimetoka,
Ni watu wameishi kama bibi na bwana.
nimekuja kukaa peke yangu mimi.
Unampigia nini? Lazima la kwanza mbona unafusha mdomo?
Nimekosa bahati mbaya.
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Kwa tunakuja kulilia mtoto. Na mtoto wangu ametakuwa.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo boss.
So unampiga sio kwa sababu kidogo. Yeye amepigia mama yake akilia. Shule nakulipia watoto wako, chakula nakufanyia, rent nakulipia. Why you slapping my daughter? Unataka kututi na sasa hivi. You want to deal with you now? Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Take it out here.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Tumekosana tu ile kibibi.
Then sio mkosea na mdomo. Kwa nini? Kwa nini unapiga ile order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mchezo kwanza kamera hapo. What is this? What is this?
Hebu ona.
What is this? Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Sio utamuua hata mimi nitakuua.
Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
I'm sorry. I'm sorry, sir.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, unajua mama ako wapi? Wewe unanipigia mtoto. Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto kwa nini wewe?
Nasikia nikaa naumwa.
Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Hey.
Nimekuja mpaka nimekuja kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini? Wewe una sisi tukipiga mabibi sisi. Kwa nini unapiga bibi yako?
Pole sana.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia.
Hey.
Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia.
Hey.
Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto nini wewe? What do you want? You go to mama for the time being.
Let me just stia tupatie break.
Hey!
Umesikia sasa?
Stupid woman.
Tunaweza tupatie break.
Hey!
Twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atarudi, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down.
Umesikia?
Hey!
Mbona uko kwani nyinyi mnasikia nini? Listen to the whole thing.
Wewe. Hebu ngoja.
I told you.
Wachana na yeye. Akona watoto wataka watoto waone hii drama. Sasa. Then tunaenda sasa, wachana na yeye. Wewe tuchukue mtoto kwenda nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi wako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kwa mtoto wangu, I deal with you. Wewe. Piga mtoto wangu tena. Nyumbani tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time, touch my daughter again. Unajua uzazi, uchungu wa mzazi ni nini wewe? Sasa kuna watoto, sitaki kukosea. I'm giving you the last one year.
Ui.
Umenipiga mtoto over 10 times. No. Nimekupatia mguse mguse. Okay.
Ngoja usikie. Ngoja usikie ndume suruari. Hey, ngoja msikie ndume suruari. Yaani a man with no class. Classless idiot.
Iko na shida gani? Steering. Itakuja utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi gari nimekununulia.
Hey!
Nyumba na kulipia rent. Lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani.
Ile venye kamesimama.
Sawa. Usio umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
Aha.
Sasa Chinedu, that's what I was telling you. The lady was not ready to go after being beaten.
Oh my God.
She was saying, "Dad, sort my issue. The issue nimepigwa ni breakfast, buy us breakfast. I want to stay with my husband." I listened to that video twice.
Guy.
Yes. Sasa umeona, me I sit down and I listen. I listen. Oh boy, the boy has done wrong. It's not the right thing to beat a woman. Lakini it is also wrong to accept the bare minimum. What's good?
Oh my God. Ati iko wapi?
Yes, yes.
Chinedu, huku kwako kumekuwa kutamu aje? Huku ni kutamu ama wacha ni mute.
She asked the mom to come and pick her, yes. She asked the mom to come and pick her, yes. Lakini dad alipokuja alimuuliza, "What do you want?" Alisema, amesema nini? Tununulie breakfast. Hajasema mi dad I want to go home. Alisema ninunulie breakfast.
Hebu niwaulize wenye mko kwa ndoa. Hiyo ndio inaitwanga for better for worse ama? Hiyo ndio for better for worse ama?
This I'll watch.
I'll watch.
Ati for better for worse. Hiyo kwanza haitakuwa for better for worse. Huko hiyo for better for worse ni huko tu Kenya kwenyu. Huku for better for worse namba one, ushaeka mkono kwa mtu iko inakuwa kwa makaratasi yako yote, uwezi enda kazi, hiyo makende yako itakuwa inategemea hiyo nyege hiyo mwanamke. Twende nalo. Haya, nime mute.
Lakini si mi nasikia nyi wanawake ati nasikia mna mwenye nafaa mpigwa ndo sasa hiyo ndo mapenzi ya kikweli sasa kwa hiyo relationship. Nasikia nyi mnasikianga raha mkipigwa na boy.
Wewe uko na miaka ngapi umeoa? Tuanzie hapo.
Na plan kuoa hivi soon.
Uko na mtu?
Sa niko na mtu, niko na mtu.
Wewe unaweza piga mtu wako just because umeitisha pesa ya breakfast.
Hiyo nayo alifanya wrong. Hiyo nayo ni mbaya. But unajua mi nimedate kuna day nilikuwa na date dem fulani. Alikuwa ananiambia ati anatamani nimpige. Sasa nilikuwa najiuliza nimpige aje sasa?
Ati?
Ati anatamani ati nimpige.
Kuna mademu wanapenda kupigwa ndio wapigwe.
Unajua mimi nimetamani tu nipige, nisikie tu poa. Nasikia mwanaume akipiga demu wake anasikianga poa. Ai, nilikuwa like sasa aje? Mpaka kuna time alinifanyia matani, akanipiga kofi. Ati so that ni react nimpige. Yenyewe nilimruanda.
Let me tell you something, malize shida zote zinatokea. Rule number one, kuna mtu ameandika hapo. Never marry a lazy man. I swear.
But the man is not lazy.
Never marry a lazy man.
The man is not lazy.
That man is lazy.
The man is not lazy. No, he's not lazy.
That man is lazy.
No, the man is not lazy. Umesikia Sonko amemwambia nini?
That man is lazy.
Nyinyi hamsikizi, mnasikiza hizi vitu na emotion. Sonko amemwambia nini? Najua sahii biashara zako ziko chini. Sonko amemwambia hivyo, najua sahii biashara zako ziko chini.
Let me tell you something. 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 Sawa, biashara inaweza kuwa chini. Breakfast Kenya ni pesa ngapi?
Au tatu.
Breakfast ni pesa Guys, breakfast Kenya ni pesa ngapi?
Si Kenya hata 150 ama hata 200, 500 mtu amekula.
Hakuna breakfast ya 200, wewe wacha kudanganya hapa.
150.
150 gani?
150.
Wewe. Sir James, comment section.
150, 200 iko sawa.
Breakfast ni pesa ngapi comment section?
Tupige hesabu, tupige hesabu, tupige hesabu.
Breakfast ni pesa ngapi?
Mkate ni how much?
Pia nategemea na venye wewe umejiweka na hiyo maisha.
Ngoja,
That's why ndo unapata breakfast yake inaweza kuwa ya 100, 200, 500 ama hata 1,000. Depends.
wacha kwambie. Breakfast ni pesa ngapi?
Okay. Hata kama sawa.
Tupige hesabu. Tau tatu. Huyu ni mtoto wa Sonko, akitisha breakfast anataka mkate. Mkate ni pesa ngapi? Ni 500, right?
Ai,
Si Lucy
No.
mkate ni 60.
amesema mkate ni 500.
No.
Mkate gani ni 60? Hakuna mkate ya 60 bob.
Siko.
Hakuna mkate ya 60 bob. So, mkate gani ya 60?
Wacha nikuambie, wacheni niwaambie mali hii kitu iko. Kuna mtu ameandika I swear, kuna mtu ameandika hapa. I swear, si story ya Breko, kuna kitu behind it, but huyo jamaa aliogopa kusema. First thing first, remember this man has spent the whole night outside sleeping, amekuja asubuhi.
Yeah. Yes.
This is a married man going out, amekuja asubuhi, And of course hajaenda alikuwa ako nje kutembea. Of course maybe alikuwa kwa mwanamke ama alikuwa analewa ama alikuwa na chill na mabeshti. Kwa usiku huu ni mtu mwenyewe biashara hakuna. So usiku ulikuwa umeenda kufanya nini? Si kazi na si biashara. Of course maybe ulienda out na mabeshti ama ulienda kwa mwanamke. Na kuna wanaume wako na tabia ya hawataki kuulizwa. Maybe huyu dem alimuuliza, alimwambia, huyu dem alimuuliza, hii usiku yote ulikuwa wapi? Mbona unakuja asubuhi? Kwanza hivyo tupatie pesa ya breakfast. Na hapo ndio kofi liland. Kwa sababu gani?
Chinedu, naweza ongea?
Ngoja kidogo zizi. Kwa sababu gani? The man is so comfortable drinking outside na maybe akiwa na pesa zake 1 2 3, but hayuko comfortable kutoa pesa.
Sawa.
Hii kumchapa ilikuwa ni kucover. Men are so manipulative. Men are very manipulative. Hii yote ilikuwa ni kumchapa kucover kwa sababu ameulizwa amelala wapi. Comment section, are we in agreement? Ama niko jaba?
Lakini unaona Chinedu, lazima kuna kitu behind the scene, kama kuna kitu ilikuwa imehappen before.
Kitu hapa issue ni umelala nje asubuhi, umekuja asubuhi na tumbo kubwa. Mimi nakuitisha breakfast, labda mimi nilikuuliza ulilala wapi na usiku nataka kuambiwa. And the only thing I can do is just slap you.
Yeah, ni kama
Don't ask me the next question.
alishambulia huyo bibi yake ili asiongee sana, but ni kama kulikuwa na kitu, lazima kuna kitu.
But why are men so manipulative? Why are men this violent?
Maybe hata dem alimuapproach rudely. Zuri 254.
Na hata kama amemapproach rudely, wewe hebu nikuulize swali. Hata kama umeapproachwa rudely, do you have authority whatsoever ya kuslap mdemu mwenye ako na mimba, kumchapa?
Watu wanasema, unaona watu wanaongea aliitisha nini rudely.
Na hata kama umeisha, hebu shida si rudely, shida hata kama hata nikuulize kiasi gani, do you have a right of beating that much?
Wacha nikwambie Chinedu, Chinedu, Mnanisikia Chinedu? Hiyo story si breakfast. Let me tell you the truth. It's not breakfast. There is a story behind it. Imekuwa ikibuild na huyo dem alipata hiyo chance sasa ya kuburst. Sio mambo na breakfast. Kuna kitu more than that. Believe me.
Na hiyo kitu more than that ni huyu mwanaume kulala nje.
Si mtu ashare live na Sonko tumuulize. Leteni Sonko hapa.
But hata kama alislapiwa, lakini babake pia alimsaidia nje ya kamera, angeonyeshana yeye ndiye anamlipia rent, anamlipia nyumba, unafikiria hata hao watoto wataheshimu huyo mtu? Si poa pia venye babake alifanya. Huyo ni kijana wa mtu pia.
Hapana, we kama ni violent, we ni violent.
I feel
Let the whole world know. Hapana. Kamera. Alafu huyo bodyguard amchape kofi. Huyo jamaa angeenda kotini kusema Sonko amempiga. Sonko anapendanga tu evidence zake. Sonko anakuanga tu na evidence zake.
Unaona venye bibi yake alimtetea venye alipigwa.
Hiyo ni kawaida Sonko.
Unaona venye huyo msichana alifeel venye bwana yake alipigwa. Akasema hapana, acha kupiga bwanangu.
Na huyo msichana amezoea kuletewa.
So hapo bado kuna upendo.
Kupiga zake uwawe, I swear.
So hapo hata sisi tukijudge, mapenzi bado iko hapo. Mapenzi chagui pesa.
Mapenzi gani?
Sonko pia sasa act kama baba. Huyo ni lo wake. Kuna zingine yenye uendi na kamera.
Kwani Sonko aliact aje?
Hebu
Sonko alifanya nini mbaya?
Ai.
nikuulizaje? Ngoja wewe msichana.
Hapana.
Wewe kwako.
Ingekuwa ni baba yangu ama baba watoto wangu angekucharaza. Venye Sonko alifanya was the best.
Au
Angekupiga hata Sonko ako na bahati ya kupiga mtoto.
niambie, au watoto wake ataongea mbele ya watoto kweli?
Siache tu asiongee.
Watoto wamsikie.
Kwani shida iko wapi?
Asiongee, of course, asiongee.
Watoto wake pia ataambia watoto wake kitu wasikie.
Of course.
Na hii heshima yenye imeshatolewa.
Sasa nikuulize, makosa ya Sonko iko wapi? Just because alirecord.
Mama yake watoto wanaona. Akichapa mama yake watoto wanaona.
Naomba kuongea kidogo.
Chinedu akichapa mama yake watoto wanaona. What's the difference?
Exactly.
We GD, hata nikuulize GD, wewe unaweza kubali mtu apige mtoto wako?
Siwezi kubali na sipendi vita, siwezi. Kama kuna shida niite, lakini siwezi enda ni ati hiyo ya kuchapana mbele ya kwa nyumba ya kijana.
No, ako tu sawa, ako tu right, ako tu right.
Na unajua mwenye ako na mimba, wamama wenye ako na mimba pia kuna tu venye saa zingine unaamka tu na mood zako tu yenye maybe hata utaki bwana, lakini bwana ajui bibi amtaki. Hapo pia angeelewa mwenye ako na mimba kuna venye saa zingine ana react, saa zingine amtaki, harufu yake inambo, lakini bwana aelewi bibi amtaki.
But
Judy, nikwambie hiyo si mtoto wao wa kwanza ama wa pili. Atakosaje kujua behavior za mwanamke ako na mimba?
Na mimi niko na swali, miacha niulize. So kama Sonko ana provide everything kwa huyu jamaa, huyu jamaa sasa anafanya nini? Ama sasa kazi yake ni kukaa tu?
Hana say, ye kazi yake ni hana say.
ni ndume suruali Kilimani na wanawake ni ndume suruali, suruali bure bure, bilashi bure, useless.
Usikie amefika asubuhi from nowhere, anaitishwa chai, anapeana slap.
Hiyo boy akipigwa ako tu sawa. Akipigwa ako tu sawa. Juu hata inafaa ufuatilia alilalia wapi kwanza ndo akarudi asubuhi.
Chinedu na si Sonko si alisema huyu jamaa ana biashara.
Biashara gani?
Unasema biashara zake ziko chini, maisha imeharibika.
Si Sonko alisema anaelewa biashara yao imerudi chini.
Yeah.
Ni sawa, lakini nikuulizaje, kukosa biashara, biashara irudi chini inamaanisha ukuwe na bad behavior. Unajua saa zingine I feel so sad. Wanaume huwa wanaona, ngoja kwanza, wanaume huwa wanaona ni kama sisi huwa tujali maisha.
Lakini Chinedu.
Leo uko nayo, kesho sina. Unaona, udem afanyi kama udem pia afanyi kazi juu baba yangu ndo ana chip in. Mimi sisikii vibaya, maybe ile time mwanaume alikuanga nayo he used to provide, but kukosa it doesn't mean that you disrespect me this much just because you want to be comfortable. Ai, hapana.
Alafu it's not the first time kumpiga, unanielewa?
Imagine.
It's not the first time, kama amempiga 10 times, unaona. No pia hata
Na mbona Sonko hakumchukua? Angemchukua, angechukua msichana wake arudi naye na simkubalie arudi tena huku. So hapo inaonyesha ya kwamba mapenzi haichagui pesa.
Msichana mwenyewe ni
si shida, haina shida.
Mapenzi haichagui pesa.
Huyo msichana ndio amempenda, lakini huyo mwanamume okay, atukataa amempenda.
Hey.
Unajua watu wawili wakipendana, hata wewe mzazi hauwezi kunani, unanielewa? But kama mzazi, Sonko amejaribu kama mzazi, unaona mtoto amekuja amepigwa, it's not the first time, maybe wanampiga, wanaenda wanaongea, inaisha nini na nini, lakini kama mzazi Sonko aliona this is getting too much, mtoto wake hata anaweza kuuliwa, ndio maana akachukua hiyo action, na hata Sonko mwenyewe akumchapa, unanielewa?
Yeah.
Maanake ingekuwa baba mwingine angempiga zaidi ya vile hiyo kofi ambapo amepigwa kwa kumpigia mtoto. Unaona, tusidanganyane. Mimi hata mtu anipigie mtoto wangu, I will act zaidi ya vile Sonko ameact. Hakuna vile mzazi ambapo angependa hata huyo baba, huyo bwanake, huyo Sonko, huyo bwanake, huyo mtoto wa Sonko, yeye si yuko na huyo mtoto, mtoto wake apigwe, angereact vipi?
Mimi nakuchapa risasi hivi ukiona.
Eh,
Wallahi.
unaona Sonko amejaribu kuact vile ni vibaya, lakini pia amejaribu kwenda na feelings za mtoto wake because anajua mtoto wake anampenda huyu mtu, unaona, ndio maana amejaribu kunani, unaona, anasikia baba at the end of the day pia anaona huyu mtoto wangu anampenda huyu mtu, so anajaribu kuact ile nani as much as anataka kumtoa, but hata akienda naye na mtoto wake atake kurudi, so kwa nitafanya nini?
Lakini Sonko pia
Unaona, ba hiyo haimaanishi kuwa hata akipigwa tena babake ataingililia, unajua
Hebu ngoja ngoja Roka nicharaze huyu nanio. Ako wapi wewe Makabondo?
kanyaga.
Wewe nikuulize swali. Huyu mwanamume akichapa mama ya huyu mtoto mbele ya watoto ni sawa?
Huyo mwanaume akichapa mama yao, watoto walikuwa wamefariki.
Ni sawa? Hiyo ni picha mzuri according to you. Hiyo ni picha mzuri according to wewe, hiyo ni picha mzuri.
Sio sawa, hata mimi sikubali.
Sasa wewe unasema Sonko ali picha mbaya gani?
Sio sawa watu wakipiga.
Guys, wachani niwaambie kitu. Mimi niko na tusichana.
Ni ile amedunisha yule kijana. Kijana amekosa haki yake kama kijana. Hata wahi kohoa kwa hiyo nyumba, hata wahi sema chochote isikike.
Yes, na pia wachani niwaambie kitu.
Hmm? Unaona sasa amemnyima ile haki ya mwanaume.
Mimi niko na wasichana.
Wacha nikwambie wewe kwanza zijudi wewe ni mama na unaongea uko hapa.
Guys,
Zijudi hata nikucharazi. Kumnyima haki gani?
Nicharaze mama.
Is it right really?
Mimi ni mama boy, nicharaze.
Is it right
Kanyaga.
Kwa amefall in love.
wewe unapigiwa mtoto na mimi nikikuja kukucharaza iko tu sawa? Mimi nimefanya makosa.
Siwezi kubali, hata mimi mwenyewe siwezi kubali msichana wenyewe apigwe, siwezi na siwezi support. Ila chenye nasema aliaibisha huyu mwanaume, ana haki ya kuongea kwa nyumba,
Huyo mwanaume
Let me
wakirudi wakirudiana hatakuwa na hiyo confidence ya mwanaume, amemnyang'anya ile haki yake.
asingetaka aibu, asingefanya hivyo, asingepiga mtoto wa wenyewe. Hiyo ni makosa.
Wacha nikuambie, an abuser, they don't listen. Abusers wanaogopanga aibu. Abusers wanaogopanga aibu. Comment section, hebu muagree na mimi au mdisagree. Abusers wanaogopanga aibu. Abusers are dealing with a narcissistic kind of human being. It's very hard. They are normally, exactly.
Nasi tu wanaogopa kuexposiwa.
Abusers wanaogopanga kuexposiwa. Abusers wanatakanga kucamouflage their bad behavior in good things.
Watu ukishamexpose umechukua ile power yake na huwa hawataki hivyo.
Na yes, hawatakangi power yao ichukuliwe. Them they are always right. Them they are always on the top. Them they don't like to be corrected. Hao ndio wanaitwanga abusers. Unasikia? Na sasa just because power yake imechukuliwa na Sonko mwenye baba, kwanza internet mzima, na bado sijakuja usiku by the way, niko bado niko kwa ofisi. Na ngoja nikikuja usiku kwanza nicharaze hiyo ndio suruali. Mwanaume mwenye ana maana.
Lakini angemchukua juu kama anamuacha na anapigwa, si siku moja atauliwa, kama si mara ya kwanza, mara ya pili
Huyu mwanamke ndio mjinga zaidi. Mwanamke anaulizwa after coffee shatembea. Mwanamke anasema ati babake
atauliwa juu kama ameshapigwa.
Hapo sasa ikifika hapo ndio tunasema mapenzi.
anamuuliza
Kuna wale wanawake ambao pia huwa wanapenda
Msichana anapenda
mapenzi
hiyo si
jamaa,
gani?
kupigwa. Unaona? Hapo sasa ndio
Maybe they
Gani?
tunasema mapenzi.
are that type of women. Huwezi elewa.
msichana anapenda jamaa, inafaa muelewe kitu kimoja.
Sana ndio hapo sasa ndio tunasema mapenzi, kufa abiria, kufa dereva.
Anapenda jamaa.
Lakini jamaa yeye alijua ameoa kwa family inakaa aje. So
Haki
Yeye akienda kwa juu Sonko ni mtu aina
yeah,
Wacha nikwambie, hii shida yote mwenye ameleta hii shida yote ni Sonko.
gani naye pia akome.
how?
Sonko ameleta hii shida yote. There is no way.
Au
Nisikize, nisikize na nisikize tena.
Mimi nasema ni yeye ameleta hiyo shida kwa sababu
angemchukua.
Nisikize, nisikize tu.
ameleta hiyo shida for sure because
Yeah,
hata mimi niko na watoto nachunga, na hawa watoto hata uwaambie nini, wanaishi manyumba labda unawalipia, wako na maboyfriend ama maboyfriend, hata wachape namna gani, wachokoze namna gani, bado utapata wanavurutana. So ile kitu iko ni Sonko alionyesha huyu kijana amemtandikia kitanda, wacha alalie. But anyway, kwa kupiga mtoto hata mimi nitakunyonga.
let me tell you.
Siraji, Sir James,
Let me tell you. Sonko says huyu mtu amempiga karibu more than 10 times. Huyu mtoto wake ako na madent amejaza kwa mwili. Right?
Eh,
What would you do? What do you do as a dad? What has Sonko been waiting for all this time? This girl and Sonko's family has enabled it.
Haki.
They have enabled it. Why? Because I will take my child. Let me tell you, I will take my child out of marriage and then say, I have forbidden you as your dad to go there. Na nakata kila kitu. Nakata kila kitu. You understand?
Yes, hivyo ndio angefanya.
But Sonko has enabled. Ngoja, baada ya kukula kofi, Sonko akifika kwa gate anaona gari, anasema hii gari inakaa haijatembea. Anauliza gari ina shida gani? Anasema iko na steering. Okay, bring kwa ofisi. Yaani Sonko anamwambia as much even before you come with your parents home, leta gari ofisi Monday. Unless Sonko anamwambia leta hiyo gari Monday na iende for good. Sonko hakutaka kuibeba, alikuwa pengine anataka anamchezea akili. But kama amchezea akili, Sonko has just enabled, is enabling this man.
Na ni hivyo tu.
Wanaambia huyu mtu, we love you so much, we will be there for you.
exactly.
Be there for you na umepiga mtoto wangu.
Na hiyo gari nimekuba hiyo unaniitisha, hiyo gari ndio umeenda kufanya nayo umalaya. Nikutengenezee.
Lakini huyo boy, I think the boy is undergoing a pressure. Akona huyu kijana is undergoing pressure na Sonko anaelewa that part that he doesn't have money. I think Sonko is because hiyo statement Sonko amesema najua biashara zako ziko chini, it means Sonko understands that the man doesn't have enough money.
But let me tell you something. Is that, let me ask you, Sir James, is that a very good reason of his bad behavior, being an abuser?
No, it's not a reason. That's not that's a scapegoat. But I'm only saying if you see Sonko saying najua biashara imeenda chini, it means anamuonea huruma. Maybe the guy was doing very well and now he's doing really really bad. So he's under extreme pressure in life.
But Sir James, Sonko is feeding that man because anamfanyia kila kitu.
Yeah.
He pays their rent, school fees za watoi, amembuyia magari.
Yeah, because the guy is down.
Why can't this guy ask for a job? Sonko is capable of getting him a job anywhere. Why can't he ask for a job?
The guy is a business person. The guy is a business person.
The guy I think is a businessman. So hata kama Sonko
But if the business are not working, then he can ask for a job. He doesn't have to do that business.
I think Sonko pia anajua kama huyu mtu vile biashara ilikuwa iko vizuri, alikuwa ana maintain dota wake vizuri, unajua?
Apewe kazi na
Vizuri, yeah.
Yeah, so ndio maana akamwambia najua biashara iko nanio, so anajua pia, unajua mwanaume kama business nanio alafu imekuja imeenda chini, kuna tu pia stress. Unajua tusidanganyane.
Lakini mtu wa kulaumu hata mtu ashare this live na Sonko ni mcharaze kwanza kama mzazi. Nimwambia how have you allowed mtoto wake apigwe 10 times.
Sasa hebu niulize, if the guy kama anafanya biashara na upande mwingine anasapotiwa in everything. Sasa hii biashara anafanya anapeleka wapi faida? Ama hata kama biashara ni
Wewe huyu boy amekuwa akifanya bininio lakini biashara yake iko chini. So Sonko has been supporting them because the business is down.
Oh.
I think Sonko has been supporting them because biashara iko down, unaona? So ndio maana amechip in.
Mungu abariki vijana wetu wakuwe na pesa wasiende kukusimp kwa my in-laws aki. Mungu bariki vijana.
Hapana.
Hey,
Hakuna. The only prayer should be, Mungu saidia watoto wetu wasikuwe na tabia mbaya wakioa wasichana. That is the only prayer that should be there. It's not about simping kwa in-laws.
Tuombe wasipige wasichana wa wenyewe kama mimi mababoi.
Exactly.
Yeah, si mambo na kupata si nini, unaona?
Na wale wanapenda kupigwa.
Unajua zingine vita zingine hata inatokana na wazazi.
Now let's talk about wale wasichana wanapenda kupigwa.
Sir James, hakuna mtu anapenda kupigwa. We are not going to have that controversy. Stop it.
Gabu ndio huyu ametuambia demu wake alikuwa anamforce ampige.
No, that's crazy.
Walai ni ukweli walai. Hadi alikuwa ananitania anafikiria ni jokes, kumbe anataka nimpige so that anaona.
No, but it's true. Hapo kwa kupigwa, mi nilikuwa na best yangu, yani ilikuwa anapigwa na boyfriend yake, alikuwa best yangu my school. Sasa mimi ndo niliwa connect na huyu best yangu which alikuwa tunasoma na yeye, unaona. Sasa lakini kafika mahali akakuwa anampiga huyu rafiki yangu, unajua the guy ni best yangu, dem ni best yangu, unaona. So ikakuwa anampiga, yani ninatoka hapo mama za Aisha, ninatoka job, yani nakuja mama ananiambia rafiki yako amepigwa na sasa mimi naenda kwa ule jamaa namsomea bali, kwa nini unafanya hivi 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 mwenzako, na naenda kumuuliza yule dem, ilikuwa kotuni kidogo tu, but ameomba msamaha. Nikamuuliza ameomba ni mara ngapi atakupiga, mara jicho huku, mara sijui nini, unaona. So namwambia basi toka, maanake pia sitaki kujilaumu useme mimi ndo nilikucorrect nini na nini, unaona. Sasa brother yake huyo dem ni alikuwa mwanajeshi, brother yake paka vikasema because it was too much, akamtoa huyo sister yake katika hiyo nanjino, lakini sister yake akarudi akasema nampenda hivyo hivyo. Sasa family kosha mkono, hata mimi rafiki nikosha mkono, maanake sio utafanya. It's sad kuona yani anapigwa, yani it was so painful. But sasa kutoka hatoki. Sasa mtu kama huyo unamsaidia kivipi? Kwa sababu ya mapenzi, mpaka yeye mwenyewe akubali kuwa enough is enough. Lakini kusema Sonko amtoe pale mtoto wake itakuwa ni ngumu. Mtoto mwenyewe ni akubali kutoka.
Mtoto anahitaji counseling, a proper counselor wa pesa mingi.
Mapenzi wewe.
Huyu mtoto imagine yule mtu amesalimia tu bwanake kidogo, kuguza kama mashavu yake ni soft ama ngumu. Achasema stop, achana na bwanangu. Alafu
Naitwa mapenzi. Yeye mdomo imefura huku na anatetea bwanake.
Alafu huyo huyo alafu huyo ndo mnasema
Sasa yako hivi napigwa. Achana na mwanangu. Ni hapo bwanangu apply. Unapigwa na Kisumu kwanza.
Mapenzi.
huyo ndo mnasema Sonko amtoe kwa bwanake. Mko sure inaweza happen kweli?
Huyo hawezi toka unless afanye.
Haiwezi hiyo. Hawezi hata apigwa hawezi.
Hawezi, hata Sonko mwenyewe anajua hawezi mtoa. Because ndo anajua huyo ndo happiness ya mtoto wake. Sasa hata Max ni ngumu, lakini sasa atafanyaje? Unaona?
Sasa hiyo tunaita for better for worse.
Lakini hata tukiongea, mnajua kuna ya wanaume pia wanapigwa, lakini wanaume watoangi yao.
Unajua kuna wanaume pia wanapigwa hapa ndani lakini wamevumilia tu.
It's true. It's true.
Maybe kuna wanaume wanapenda kupigwa.
Kinedu mambo.
Ama pia wanaume wanapenda kupiga.
Kuna wasichana wanapenda kupigwa to the level siku hizi mmekuja na ati I need, mnaita nini?
Eh, wanaume pia wanapenda kupigwa.
Na I need a rope and a whip and something in my bedroom so that before I have it I feel the pain.
Ah,
Ndio nakwambiaje?
Unafungwa na chain kwa ukuta.
That is actually different. Hiyo nayo kuna wanaume wako hivi wanapenda hiyo bullshit.
yeah.
Wanawake wenye wanapenda hizo vitu kwanza.
But hii ingine hii hapana.
It makes me feel that the woman is in charge. Wao ni wale wanawake wanapenda kupigwa.
Yaani venye mimi napenda mwili yangu ati mtu
Hapana, hakuna mwanamke anapenda kupigwa, Sir James. Hakuna. But there are some factors zenye zinafanya a man to be abusive. And there are also some underlying factors.
Yaani
Kuna wenye wako na mental illness.
upende kupigwa mpaka utole hizo bruises zote nini na nini tu kwa sababu unapenda kupigwa. Ai jamani. Hata kama hakuna, sidhani.
Hakuna mtu anapenda kupigwa. It's rare.
Mabuyu ni tamu. We?
It's very rare.
Na hata mnaweza ona, mnaweza pata, unaona venye Sonko amesema au jamaa ende na wazazi wake huko kwake. Unaweza pata anawatarget wakifika huko waagree na wazazi pamoja na wakiwa wote hapa, waambie sasa, mimi nimechukua mtoto wangu, nimekuwa mtoto kwa mikono ya kijana wenu, aishi maisha yake. Unaweza pata inaweza happen ikuwe hivyo.
It's true, it's possible.
Lakini ule mtu
Akifanya hivyo atasaidia huyo mtoto. Lakini
Yule mtoto atarudi.
imagine, acha nikwambie, that is actually not the end ya kupigwa. Huyo mdem anataka sasa kunyoroshwa proper. Sasa hivyo hivyo sasa venye dunia imejua huyu mtu ni mbaya, huyu mtu anataka sasa kuwa mbaya, trust you me. Sikudanganyi. Na ile
And let me tell you, Sonko ameprophesy death ya mtoto wake bila kujua.
Did he say that?
Ameprophesy death ya mtoto wake bila kujua.
Yeah.
Ameprophesy akikaa chini. Yeah, he said ukiua mtoto wangu na kuua.
Yes.
Let me tell you, he has just prophesied.
Huwa alisema
Yeah, it's just prophesied the death of her own child from an abusive marriage.
wish.
Anybody mwenye anajua Sonko, mwambie nimemwambia ameprophesy death ya mtoto wake. Inaweza kuwa si kesho wala si kesho kutwa, but that man the next time will slap her daughter at a point, ataanguka na pengine akiwa mimba ya miezi 9 aanguke mtoto, kitu ifanyikie mtoto na wajaribu kusave maisha mtoto na save mama na ishindikane.
God forbid jamani, sifikie hapa.
Babake amesha prophesy. Wasipomtoa kwa hiyo, asipomtoa, amesha prophesy.
Ita professor yeye mwenyewe.
There's nothing bad as the tongue is so powerful. Especially the tongue of a parent, it's so powerful. Yeah. Na Sonko atarudia hiyo video mara, atairudia hiyo video aseme yani ile siku niliongea huyo jamaa ataua mtoto wangu na mbona niliruhusu mtoto wangu aende. He will cry.
Yeah.
He will cry tears that he has never seen.
Sasa ashasema afanye vipi to make it right, isitokee jamani.
MC Jesse anasema hata kama utavumiliaje kushika mtoto wa Sonko, hiyo ni moto unawasha.
Huyo sasa anafaa kwa rada. Huyo hata huyo mimi hata ukinifanyia tu hivi ni nduru.
Sasa
Ni nduru. Mpaka mlango.
Sasa wewe utapiga nduru, lakini sasa wacha nikwambie, wewe utapiga nduru, lakini kwa mwanaume akikupiga vizuri, my friend, hata hiyo nduru haitoki, my friend.
But the girl is in love.
Nani?
Kuna wewe Chinedu hujapigwa wewe bana.
Mimi naongoja tu nipige unimalize. Ukishamaliza tafuta kwa kuenda. I swear.
Wewe Chinedu hujapigwa wewe. Yaani unapigwa kofi, kitu inaweza toka tu nini? Ukitaka ingine wafanya makubwa.
Sir James. Wewe sasa umeanza comedy.
Si comedy, yani naambia ukweli yani.
Ni ukweli.
Huyo jamaa atakuja kurudi.
Wewe nyinyi mwacheza nyinyi. Huyu mwanamume amempiga zaidi mara 10 na Sonko yajua.
Lakini mimi advice yangu kwa Sonko, hata bibi ya Sonko, kama unasikia hii wewe kama mama, usikubali mtoto wako arudi huko, tafadhali. Kataa na mtoto wako abaki kwa mlango, umlee, hata kama ni wajukuu wachukue. Juu kama nimekuwa mara 10 atauliwa.
Wako parents.
Na mtoto akikataa anataka kurudi, mzazi unafanya?
Unachukua wajukuu.
Exactly.
Unachukua watoto wabaki wawili.
Unachukua wajukuu.
Yeah.
Unachukua wajukuu.
Na akikataa na watoto
Because what
Because let me tell you, that lady does not want her children to be raised without a dad.
wake
Okay.
That is number one. So the best thing she's
Dr. Sonko by the way, nikiuliza tu
Hajafika hata 35 hiyo mtoto.
Oh.
She's young.
Ni mdogo, bado ni mdogo.
wacha mwambie.
Mnakumbuka ule mwingine
She's young.
Mimi I'll tell you.
Saumu? Mnakumbukanga Saumu kuna time mguu yake ilikuwa na shida.
Yeah,
Because ya nini? Kupigwa na ule gavana, mnakumbuka?
Saumu alikuwa anapigwa pia sana.
Saumu alikuwa anapigwa kuna time mpaka sijui ni kuvunjwa mguu alivunjwa ama ni nini?
Naye pia
Alikuwa anapigwa sana.
na bwanake.
Yeah.
Was that the husband?
Yeah.
Husband wake si ni ule mwingine ule ni gavana ama alikuwa anaitwa ni nani?
The father of
Ndio ni kama I think yeye ndio alikuwa anamchapa ama ni ule mwingine.
Oh.
Na kuna time alikuwa anatembea na crack.
wamekuwa tu unlucky.
Hii ingekuwa ni Ujerumani.
Ama anakuja kupanishiwa baba yake.
Unashtakiwa polisi, ukishashtakiwa polisi,
Eh?
Senator.
polisi wanakuambia 2 kilometer radius. 2 kilometer radius.
Yeah.
2 kilometer radius usionekane karibu na huyo msichana. Yaani inamaanisha huyo msichana akienda supermarket na wewe umuone supermarket, unaacha kununua vitu unatoka mbio kwa sababu uko na radius ya 2 kilometers.
Yeah.
Yaani ni 2 kilometer radius. Ya, na si hey, akienda kazini hawezi pita karibu na kazini kwake. Kama kazi zenu ziko karibu, itabidi utafute job nyingine. Yaani ni 2 kilometer radius.
Yeah, ukinani ukiwa unamstock.
Ndio maana napenda majuu. Huku Kenya unapigwa, unapiga nduru, kesho mnaenda kwa chief, anapigwa kofi.
Hicho unapigwa tena mpaka huyu jamaa anakungoja pale dukani anakuona ukikuja.
Umeona Sonko amesema tumalize kinyumbani. Ni ukweli Sonko amemwambia njoo kuja. Anamwambia kuja tumalizane kinyumbani.
Imagine, unaita abuser ati kuja. Kuja kwangu uende kuniulie mtoto. So kuna pia kuna jokes.
Sonko anafanya kumfurahisha mtoto wake. Sasa tutafanyaje jamani?
Maybe and you know, since ni kitu imekuwa ikiendelea, uncle amejaribu kutoa mtoto wake hapo because she's in love, ameshindwa.
Yeah. I think amejaribu, tunaweza kumjaji amejaribu, but I think ameshindwa. Mtoto akienda kule pengine siku mbili tatu, daddy I want to go back, unaona? So atafanyaje surely?
Mjulus bana, Mjulus watu wasichana wanaweza fanyia anything.
Ah, Julius wewe.
Hey, we James.
Wacha nikwambie si hata mjulus.
Ni Mjulus.
Ile kitu iko.
Ni Mjulus.
Huyu
Sasa ngoja
Julius
msichana
nikuulize.
Koma.
Ona, acha niulize swali.
si mjulus. Huyu msichana anaogopa akuwe single mother.
Ni nini?
That's all.
Yes, anaogopa kuwa single mother na nini nyingine? Ako na mimba, amepigwa 10 times na ameshazaa Doremi. Ameshazaa Doremi.
Ako kwa mtoto wa tatu, child number 3.
Guy, ako third.
Ameshazaa Doremi. Ehe.
Number 3.
Ui.
Na mwanaume ule mwenye amekata kujituma.
Ah, hapana, huyu mwanaume anajituma, ni venye tu biashara imekataa.
Ah, James, siku hizi wanaume wajitumi, let's just be honest. Mm-mm.
Audrey.
Na ndio maana nilisema Mungu abariki vijana wetu wakuwe na pesa, wafanye kazi.
Hawajitumi.
Nikisema saa zile nilisema hivyo, Mungu abariki hao vijana na wafungue akili wafanye kazi, waache kungojea pesa yenye wanapewa ovyo ovyo.
Ah, wewe hujaona kuona wanaume wenye pesa pia wanapiga mabibi zao.
Juu inawafanya hawana sauti,
Ah, nani alikwambia mwanaume mwenye pesa apige mabibi zao?
inawafanya hawana sauti.
Si maskini peke yao ndio upiga mabibi. Kwanza wenye pesa hata ndio shida tupu, maanake utampeleka wapi? Kama
Huku Ujerumani mwanzo bibi unapiga bibi anaenda na kuripoti alafu akushtaki. Anakungoja tu anakuripoti kwa polisi. Ikifika winter, wakati kuna baridi, anaenda anasema, ah, mimi nimeshindwa kuvumilia, the man has to go. Aki walai, unatolewa kwa nyumba baridi usiku. Yaani wa huku
Sasa hizo sheria ndio zingekuja huku, vita iko mingi sana.
ni sawa. Yeah.
wanafukuza watu wakati wa winter. Hiyo summer wanakungoja tu. Ikifika winter anasema, ah, ile kesi nilikuwa nimeleta huyu mwanaume siwezi kaa na yeye, niko na stress. Anaambia enda book hoteli. Na polisi wanakwambia enda book hoteli.
Yeah.
He.
Pole.
We, kama uko Nairobi
Watoto tena kwanza kama kuna na watoto
wewe Masuzu, hebu kuja hapa, enda kwa Sonko akupige kofi akupee kazi.
Masud,
Takataka hii.
Na wanashindanga wakizunguka tu malife hawa watu. Hey,
Hao wanakuanga con men.
hey, kila mahali wanaenda ukitaka job.
They're looking for desperate people who are looking for jobs, but wanawakon.
Kai, Mungu amsaidie huyo msichana.
Mi shida nakwambia, shida ni the lady. The lady has enabled the environment.
Eh, ni ujinga. Ni nani wewe anaweza?
Be commute, please.
Audrey,
Wewe mwana venye nani?
Yes.
ushaipigwa na boyfriend yako? Kofi.
Hebu ngoja tusikie Akothee alisema, ngoja tusikie Akothee alisema nini.
No man has ever hit me.
Akobi ndo alisema was.
Kwa kina ndoa maji lando ni. Ang'o manitie kuno? Be uneno Sonko nyoro kodhi gore? Be uneno Sonko? Well, I felt that man. I felt it in my skin. I felt him. Yani, nadwa, I would have joined Sonko. Anda pada, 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 pada. I mean, you could listen clearly to his words.
kabisa.
Kwa nini unachapa mtoto wangu? Why are you beating my daughter? Why are you beating my daughter? I'm paying rent for you. Winje, winje, winje uru kwa kina ndoa. Winje uru kwa kina ndoa. Jaduong' ni penji ni ha. Achulo ni rent. Apuonjo ni nyithindo. Pod iko nyathina. Eh, omana kona dwa me. Iweya maneno. Iweya maneno. Gimitimo nyathina no atimoni.
Thank you, Akothee.
If you are love between you and my daughter is over, release her.
Thank you.
Release my daughter to come back to me. I built mansions. I built mansions for my children. I've accumulated wealth for them. The only thing I can't give them, I don't have.
Jules.
That one thing that we get from men.
Mhm.
Otherwise, wach mar udwa biro ka pangonwa.
Julius.
Udwa biro pangonwa kaka wadwa dak. Na hao wanaume wenyewe hawaishiki.
Mhm.
Moko jo kong'o, moko jo njaga, moko jo juogi, moko gi jok chung', moko yani there's just a lot. That's no.
Oh dear.
Mnasikia wanawake? Mnasikia wanawake wakina ndoa. Wengine mjuni saifai, wengine wanakunywa pombe, wengine wanakunywa bangi, wengine ni wachawi.
Yuko na point
Hey!
A very valid point.
Hey! Wengine ni wanadili na wazimu, mentally unstable men.
Sasa unajua hawa watoto wadozi pia wanapenda tu hao jangili, hao ndio wanapenda.
na
Wale vijana
But hebu
sijui kwa nini by the way.
wazuri hawataki.
ngojeni niwaulize swali.
Wanapendanga hao jangili.
Watoto watatu atapeleka wapi? Watoto watatu atapeleka wapi?
Hey, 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 excuse me. Excuse me.
Mi nawaambia.
10.
Reke ngwere.
Watoto si shida.
Kinedu reke ngwere. Ha? Kwena atumia, kuna watoto watatu. Ndangehota kuthie, ndangehota. Hawezi dhubutu kutoka. Huyu anapenda huyu mwanaume. Nataka kuwa single mom. Hakuna mali ataenda, ndangehota. Atabaki hapo milele.
This is how watu ukufa, wasichana wetu ukufa, watoto wetu ukufa. Mtu akona mwili kama anaweza kupiga kifua aumize roho, aumize heart, anaweza kupiga kuumize kichwa, anaweza kupiga uanguke ukufe. So vitu zingine si za kujoke nazo. That's why nimekuja kwa public, sijakuja ku expose my daughter, ku expose my family, but as a leader I have to talk about it. This nonsense of kupiga wamama wanawake must stop. Whether ni mtoto wa maskini, whether ni mtoto wa tajiri, usipige mtoto wa wenyewe. Just talk to her nicely. Yeah? And whenever I go to weddings, ceremonies, I talk about these things.
Because I'm experienced. I mean, nilianza maisha nikiwa mdogo. Hapo naona mimi with my wife we have stayed for over 28 years. Na si hatukuwa na issues. But tukikosana, when my wife is high, I try to control myself, narudi chini. When I'm high, she controls herself, anarudi chini. Mavijana, please. Kama ile tu advice niliongea na nyinyi mambo ya Chrome, hata hii nitaongea na nyinyi. This time it is my daughter. Na si ati sababu it is my daughter it has to stop. It has been happening. Amekuwa akipigwa sana, lakini kama mzazi na control. But mahali imefikia sitajicontrol. Nimeenda huko kama vile mnaona hapo. I've taken my daughter na watu.
Utafikiria wanatoa hasira na wasichana wake. Juu hata Salum nani, juu hata Saumu ni same thing ilifanyika pia kwake, alikuwa anatandikwa akienda akamrescue. Sijui hao wanaume wana kisasi na wasichana wake, na ati anamlipia kila kitu. Lion King, wacha niko up. Wanapenda mabad boy, si ndio? Hata Sandra nimemuona, hata Sandra anatembea na mabad boy.
We mwenyewe mimi napumua kama blow dry saa hii. Unawezaje piga ATM?
Utafikiria msichana ni wako. Eh?
Eh, huyu atakanikosea aje siwezi mguza.
Guy, na ni imagine unafanyiwa kila kitu.
Imagine.
Hadi school fees na ndio kumekauka huku nje. We,
Imagine kumekauka na wako na watoto wengine wawili na ako na mimba, anafa kila kitu.
mimi naweza kuwa natoka hapo nje naona hiyo Range Rover nakumbuka hizo hasira, acha nizieke kando.
Unaenda kwa unashika safari unaenda kwenyu kwanza kutembea, si ndio? Unaenda kupumulia Mombasa. Eh?
Yes, imagine mtu anakubaia Range Rover alafu unamguzia mtoto. Mimi hata mimi nakumaliza.
Ya, ndo unaambua kwenye hii dunia huwezi pata kila kitu, hivyo ndo iko maisha. Imagine unatoka kwenye pesa unapata kila kitu, but upati mtu anakupenda vile unataka.
Right.
Yaani hii dunia iko hivyo, iko unfair,
It's so
Hiyo ni anger management issue.
huwezi pata kila kitu.
Unasikia venye Sonko anasema ati jamaa kazi yake iko chini. Sasa unakuja kutolea bibi yako stress. Hiyo ni upuzi.
Na siampatie nani huyu chali badala ya kupiga huo msichana juu unasikia ati ameulizwa breakfast.
Hata job iko imeharibika aje.
Hakuwa udem hakukuwa na do, ameitishwa breakfast akapiga mtoto wa mtu. Si uambie hata umpigie Sonko umwambie ni leo niko down. Pesa bana jamii.
Umesikia akisema ati atakukuza pipora yangu.
Hakuwa kwa nyumba.
Kai.
Huyu jamaa hakulala kwa hao, ameingia asubuhi.
Ati amesema? Kwa hivyo alikuwa ametoka bar ama?
Huyo alikuwa ametoka kwa Dunda.
Ah, na akaacha ako kasichana kwa nyumba bila hata pesa ya breakfast.
Wa kai
Mtoto wa tajiri unamguza, una bahati hata wewe unapumua. We tungekuokotea Tana River huko kwa maji ukulwe na macrocodile. Una bahati Sonko ni mtu wa ako na akili kidogo, amechukulia with the right manner.
Alafu huyo
Ingekuwa wazazi wengine, huyo kijana angekanyangwa mpaka mbavu zivunjike.
hata maybe hata ni hapa kwa kamera, maybe kamera ikizimwa hivi anapelekwa pale DCI agongwe hizo magoti mpaka ashangae.
jamaa hana hadi sura.
Agongwe, ni sawa, agongwe mpaka akili zirudi.
Yeah.
Nakwambia marriage si rahisi, lakini man tunafaa kuwa tunajifunza.
Si rahisi, lakini makasiriko haisolviwi na mkono. Ukisota si mkono ndio ina solve.
We
Sasa niulize vile polisi amepigwa ameambiwa
sasa nikuulize, huyo jamaa amesota wapi? Umesikia Sonko anafanya kila kitu. Like jamaa ako na reason yote ya kupiga huyo demu.
Huyu msichana amesema hakukuwa na pesa ya breakfast. Venye naweza kuja nikuulize, unasikia amefika asubuhi. Huyu msichana ni kama alimuitisha pesa ya breakfast. Unajua kuna watoto lazima utapika, si ati wanaishi peke yao wawili. Kuna watoi. Sasa maybe alikuwa anataka leta pesa nikanunue breko ya watoto. Unampiga kofi. Hey, na mwenye unapiga ni mtoto wa Sonko, si mtoto tu wa mtu yeyote.
Tunataka kujua huyo kijana into public interest.
Umesikia huyo babake akisema hii ni mara ya 10 umepiga mtoto wangu, kumaanisha amekuwa hata wewe
Akina na Kasalma kanarudigi tu. Oh yeah.
mara ya 10. Na wewe umesikia hapo hivyo huyo jamaa akichapwa, Salma amesema nini?
Ni ngumu wake.
Usinipigia bwana yangu.
Ala,
Ha, ni mnaona.
But can I speak on behalf of all men?
Imagine. Ala. Sasa hapo ndio huyo Salma namguzishia pia yeye kama mtoto wangu. Namwambia wewe kwanza, ebu enda uingie kwa gari. Bodyguard.
Okota nguo zake kwa kabati zote, aongelelea akiwa huko nje ya gate kwa gari na bouncer. Haya, hii nugu inajifanya ndio iko na maballs. Kaa chini hapo uniambie shida yako ni gani na mtoto wangu. Na warambisha wote, we mwenye unatetea bwana yako na wewe
Niliona hiyo video
By the
mwenye umepiga msichana wangu.
we vile aniruka ni kama anaenda kuzuia huyo bwanake.
Sonko angefanya hivi, angeambia Salma aingia kwa gari.
Toka, unawambia toka.
Tuache tuongee na huyu jamaa. Hata niongee na huyu bwana wako.
Yes, waongee kama wanaume.
Tuone nani ako na balls. Lakini acha nikwambie kitu moja.
Imagine anapigwa kofi alafu anaenda kuzuia bwanake sasa hiyo. Unaona ndio huyo nikaa na babake yuko hapo.
Sasa hiyo ikiwa kibwana ni kigaraga. Alafu Sonko hauwezi lipiona, unajua kuna kitu tena wazazi maybe tuna making mistake, eh? Kutaka kulipia mtoto wako kila kitu na huyo mwanaume, hapo ndio amefanya pia mistake. Huyo kindume si akipewa pesa for free. Sonko, uko na job mingi, ungekapatia kazi, kafanyage kazi. Usikubali any man around your daughter who is not doing anything.
Vera, there is no reason of beating a woman.
Nasikia eti anafanya kazi.
There is no reason whatsoever.
Nasikia ako na kazi, but kazi yake kuna vile nimeona huko Facebook watu wanasema ako na kazi mzuri sana, but kazi yake imeenda chini lately.
Chini.
Maybe hata ni baba aliwafungulia, you never know.
Yeah, maybe.
Na kama wacha nikuulize hata wewe time. Umesikia ni mara yeye ndiyo ufanye kila kitu kwa hiyo nyumba. Hiyo biashara haileti pesa. Kama wewe mzazi mzuri ungefanya nini? So ungemwambia wacha nikufanyishie biashara yako nyingine, usustain familia yako.
Nikuwekee stock kama ni stock inajikokota, ama kama hiyo haiwezi, wacha nikupatie job kwa mahali tu, kwa kasekta fulani.
Yes,
Sijui Sonko ako na connections, amtafutie job ya ofisi yenye yeye kila mwezi salary anaweza pataga hata 200K.
akona nini? Eh, inaingia.
He can do that.
We niambie, watoto wawili unalipiwa rent, unafanyiwa shopping ya nyumba, unalipiwa nyumba, umenunuliwa gari, na umesikia leo ameambiwa aje, leo hii gari uniletee nini kwa ofisi,
Hiyo ni jackpot.
Anyang'anywe hiyo gari, amepatiwa so many free things mpaka ni kama amekuwa mjinga, si ndio?
Hiyo ni jackpot.
niletee hii gari nikuje nipake rangi saa hii leo Monday, niletee.
Unajua
Kumaanisha ameshazoea, anajua akichapa huyu msichana pesa inatoka.
Unaweza kukuta
Hii ni mara ya 10 amepigwa.
unaweza kukuta huu ni ule msee, huu ni ule msee unajaribugi, umejaribu, hakuna kitu hamjajaribu. Yaani mmejaribu mpaka option zimeisha kwa meza. Maybe Sonko hakuna kitu hajajaribu na huyo in-law wake amemfungulia kila kitu inaenda, kila kitu inaenda. Lakini sasa unajua una keep trying.
Afanye venye alifanyia Saumu. Si hata Saumu alipata baby daddy wa kwanza alikuwa garagarani, akaendea mtoto mjukuu wake na akamwambia mimi utanitesea mjukuu, kumbe ulikuwa umekuja kutafuta job position kwangu, ukipatia mtoto wangu mimba ukifikiria you will take advantage of my daughter, right? Akachukua mtoto wa kwanza. Saumu kama Saumu akaendea nani katika chali kengine tena ule Anwar, na Anwar ni wife beater, wakazaa mtoto tena mwingine tena huko tena nani Saumu akaenda akapigwa. So Sonko tena akaendea mtoto wake huko, akaendea tena huyo mjukuu wake mwingine, akawaleta sasa wajukuu wote wako home, wasiteseke huko na wanaume. Saumu si ndio unaona sasa amekasirikia babake, sijui ako Dubai, sijui nini nini, wako na issues. Haya, sasa huyu tena huyu pia anafanyiwa tena hivyo.
Ni bipolar. Usisahau ako na
Tena sasa huyu Salma tena ndio hii tena another person amekuwa akiwa sana time ameonyesha saka sura hivi kidogo, kumbe waka kadem kanapakaga makeup, kana maalama imepita hivi kwa uso tu, vitu tu laini tu laini tu kai
Anapigwa. Ya, anapigwa na uone mpaka imekuja hivi mpaka TV uone hivi mpaka wamefika mahali wanarekodi timini imekuwa ikihappen a lot.
imekuwa si hata yeye amemwambia umezidi
Labda
kila mara 10.
sana, umezidi, this is too much.
amesema ni more than 10 times, more than 10 times. Imagine.
Unaona sasa, si unaona it's too much.
Yeah, more than huyo msichana ako na madent huku kwa cheeks, anakaa kama alikuwa anapigana na paka, ako na maalama za scratches, zimebaki malaini laini maalama, kumaanisha inakuanga
Anakaa chapati.
Alafu unaona eti alafu unaona kuna watu tu kwa comment section wanasema eti mmesikia side ya boy child.
war.
Kuko na reason gani unataka mtu akupea after amepiga mwanamke? Unataka
Hakuna.
Unajua kitu moja, can I speak on behalf of all men?
upewe reason gani?
Hakuna mwanaume huwa kasirikangi. Ile kitu unafaa wewe kujua kama mwanaume, like you should know how to control your anger. Otherwise, sisi tu, mi personally nimekaa 10 years. We, si rahisi, but control your anger.
True, Lion King. Hakuna kitu ina justify kupiga mtoto wa mtu. Hata hasira ikue juu aje, hata nini ifanye. Na unajua ako na mimba. Imagine hiyo ni imagine sasa kama angemweka chini amgaraganie chini ampige na ako na mimba.
Huyu jamaa angeenda kuishi Kamiti forever.
Unapiga aje mwanamke ako na mimba na unajua wanakuwaga na my emotions? Ukiwa na mimba una akili yako inatumikaga
Mimba na bado akinyesha. Unajua control.
Exactly. Hmm?
Najicontrol kama mwanaume.
Sonko, chukua huyo msichana, fanya venye ulifanyia Saumu. Chukua wajukuu wako.
Na ukiona imefika online ujue sasa huyu jamaa amezidi.
Shosho yao yuko na yeah. Chukua wajukuu wako ukae nao, usipatie huyo beast tena. Akanyange njia vile wale wengine walikanyanga njia. Hata ule mwingine alikuwa minister
Kuna msemo inasemanga hivi,
Lakini wacheni niwaambie hiyo kitu huanzia nyumbani.
of something, MP.
Labda hata Sonko mwenyewe alikuwa violence. Naona sasa hao watoto wanajua wamama upigwa jili, labda hata Sonko alikuwa anapiga mama yao,
but you should not do not bite the hand that feed you.
Unajua sijui, unajua Salma mama yake ni huyu Salma, sikiza, huyu Salma sijui mama yake ako wapi.
Sababu wote ama firstborn na secondborn, kila mmoja na mama yake hao watoto.
Eh, kila mmoja hapo ana mama yake. Hao wasichana watatu.
basi labda alikuwa anawachapa ndio maybe wakatoka.
Lakini sasa ngoja nikwambie Masai, if ingekuwa ni hivyo ingekuwa vice versa, wanawake ndo wangekuwa wanafight hawa wanaume, lakini unaona hawa wanaume ndo hatujui background yao. Maybe hawa wanaume maybe hata ndo wako na
But watoto hufuata
Hao
family issue.
uona kile mama yao alikuwa anafanyiwa.
wanaume maybe pia ndo wametoka kwa na pia wanaume
Ngoja
Lakini huwezi
ukiona anainua mkono kwa urahisi, pia yeye anaweza kuwa ametoka background ya
exactly,
we mwanaume,
nini ya
alikuwa anapiga mama zao, ndio hao
lakini sio
kupigana.
watoto wana take it easy.
mwanamke Masai. No, no, Masai,
Hata mama alikuwa anapigwa. Sasa hao wanajua wanawake hupigwa na wanavumilia
no, hapana.
No, no.
Ingekuwa ni hivyo, ingekuwa isingekuwa imekuja kwa
Naturally hawa wanaume ni wajinga. Unawezaje do not bite the hand that feed you.
Kuna kitu inaitwa trauma bond. Unapigwa paka you start falling in love with your perpetrator.
Exactly. Kwa sababu ukiangalia Saumu, if you check, ukiangalia huyu mtoto amepigia budake, amepigia mamake simu na mpaka nikauliza, kwani hii simu za Sonko zote zokwa na recording mode kila wakati?
because wanajua pia mama zao walikuwa wanapigwa. They don't know otherwise.
Ni feature unaekanga on any phone call inaingia, it's recorded. Kwa Samsung unaweza record calls kama hata iPhone.
Unaona unaona ni vice versa Masai. Masai, unaona ukiona mwanaume anapiga mwanamke, ukiona mwanaume anapiga mwanamke ni vice, sio mwanamke ametoka kwa trauma, ni mwanaume ndo ametoka kwa trauma.
Imagine
There is no way
ameishi kuona mamake akipigwa.
mwanaume sasa na yeye anakujaga anapiga wanawake because anadhani that is how to deal na mwanamke.
Anapiga anafikiria ni sawa venye babake alikuwa anafanyia mama yake, anaona ni normal.
Yeah. Yes, ni vice versa. Masai umeisema point yako ni valid sana but umeisema Masai point yako ni valid but umeisema
Na kitu ingine bado ni
Si umeona hata huyo chali
vice versa.
Kwa sababu ukiangalia exactly
hajitetei, haongei. Unajua ingekuwa mwingine angekuwa amesema I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, poleni, haki nilikuwa ni hasira yangu imepanda.
Okay, I got you mama. Nimekuwa
Lakini huyo mwanaume sikia anaulizwa swali hata ajibu.
huyo mwanaume hana role model kwa maisha yake. Unawezaje?
Ameinua tu mikono akisema ni kama anijua tu hapa nitagonga.
Hey.
Ah, mikono zilikuwa juu.
Ako guilty, amezoea kuifanya sana. Akina we Salma, baba yako ako na pesa. You don't need to be with a desperate man like that. Afadhali hata ukae home. Sikizeni wanawake, kurudi nyumbani na watoto is not a sign of weakness. Okay? It's a sign of strength. Going back home with your children is a sign of strength. Nobody should tell you ati hakuna ati usiwahi jaribu kutoka kwenyu kwako uende na nini usirudi kwenyu. It's a sign of strength rather than being with the idiot of a man pretending to play family and raising children anakukung'uta. Afadhali urudi kwenyu. Na kwenyu hata kwa kina Salma hamuteseki, kwenyu kuna doo ni nini?
Hebu niulize,
Baba yako hata anaweza kuchukulia nyumba yako, your own apartment.
alipiganga mwanamke akiwa on office ama si
Sasa Tifu, unaona kitu unasema it take a lot ndo mtu afanyage hivyo, trust you me, haifanyikage eti I come from good background, acha nirudi kwetu. No. Tifi, watu wanakuaga wamekapitia mpaka mtu afike mahali aseme I give up, yani mpaka
Mimi mamangu anakwanga ameniambia my door is open, hata kama utakuwa 50 years na bado niko hai na unataka kurudi, wewe kuja, come home.
Ikikushinda kuja nyumbani, tutalima shamba, tupande sukuma wiki tuuze. Mjukuu wangu hatakosa kitu ya kukula,
Watu nakwambia Tifi, watu wanavunjika mpaka miguu.
hatakosa.
Tifi, watu wanatolewa mpaka macho wako hapa.
Hey, mamangu anasemanga usingoje uwekelelewe hata mkono, kimbia mbio, hata ikiwezekana kama utarusha watoto kwa mgongo, toka hata bila viatu hata nguo, utanunua leso mbele, kimbia mbio, run. Mamangu alinifunza run, run for you, save your life and your child. Don't wait for you ukue kwa coffin ndio tukuje tuseme I wish I knew, I would have done better. Run. Mimi nilifunzwa ikishindikana kuja nyumbani, come back home. And also sisi kama wazazi hapa wenye mna watch, teach your children that ikishindikana it is okay for them to come back home. Marriage fails, it's normal, guys.
Nakwambia Tifi, hata uraise mtoto wako aje, once ako kwa toxic marriage ama toxic relationship, na unaomba tu Mungu na umpe time, utaongea paka Tifi, utaongea paka ufike mahali ukuwe like Jesus Christ. Kwani mtoto nilimraise saa ngapi na hao wengine niliraise wapi? It's very hard kutoka kwa toxic relationship or marriage. Very hard. I'm telling you Tifi, it's not matter of umereiziwa aje or aje. Yani it's very hard. It take a lot mtu ndo atoke. Yani it take a lot. Mtu mpaka aseme I give up, I am tired.
Yeah, and that girl needs therapy to be strong. She needs it. She needs to be ongeleshwad kidogo.
Situation ni ngumu sana in life. Yani ngumu. Toxic relationship, toxic marriage, toxic yangoa. It's very hard. Omba tu mtoto wako asiangukie kwa moja. We, Na kuna couple ingine mi najua. Tena kuna couple ingine mi najua hao walikuwa wanapigana mangumi, wanapigana. Alafu wanawaita mnasuluhisha. Tunaenda hapo na mzee wangu, oh, this is bad. Oh, no, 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 no. Hey, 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 hey. Hey. Huh? Alafu sasa hiyo ndo wamewaita dakika 2, sijui ni roho zao wanawageuka. Unaambia si kila mtu aende wapi? So unataka tu break up. What the fuck? Mimi mambo ya watu toxic, msiombe mkutane na wamoja. Kama hujaiona watu toxic, hata usijaribu kukutane nao. He, nakwambia.
Na hiyo inasolviwagwa tu ni mpaka mtu aende tu kwa therapist, imagine time, because hiyo trauma bond ni kitu mbaya sana. Inaenda through a cycle of abuse na affection, unaelewa? Ni kama akili yako inajiprogram kuona kwamba huyu mwanaume ananipenda na simuachi. Anakupiga kofi na ngumi, lakini ni kama wewe unapenda the moment that you all come and make up after that. So it's like you fall in love more and more. So hiyo trauma munaishia wote wawili na mwezi achana. Hiyo ni mpaka muende therapy kabisa, mnaenda kwa therapist ndio hiyo attachment ikatwe. Inakuanga attachment ingine strong.
We unasikia nakwambiaga kuna mkale mwingine najua aliachaga watoto wake. Unasikiaga nikikwambiaga hiyo story? Aliacha watoto wake Tifi. Akaenda, aliachia huyo baba. Wamekuwa wakipigana, unaambiwa walikuwa wanakaa pale chini, una nini inaitwa nini? Oakwood Estate. Wakatoka walifukuzwa. Leo ni bwana anakimbiza bibi na maji moto, kesho ni bibi anakimbiza bwana na kisu. Yani walikuwa wako na trauma. Yani unaambiwa tokea 2011 wako na trauma, wa kila estate wanafukuzwa. Wakakaa Oakwood, wakatoka, wakafukuzwa, wakahamia hapa. Huyo bibi ilibidi aliacha watoto Tifi, aliacha akaenda, alibeba nguo zake akasimamisha watoto wake hapa, akawauliza mnaenda na mimi ama mnabaki na watoto? Akakataa kwenda naye, akaenda akiomaka na hajairudi tokea 2020 alienda zake. Ndio maana nakwambia Tifi, it take a lot of courage ku move on from vitu kama hizo. Yani alienda akaacha watoto wake akaenda. Hai, akaenda anakaa.
Pia unaona hapo kasichana kameambiwa, mi hapo ndo imenishtua ati usiguze bwana yangu. Usiguze bwana yako ndo umepigia mama yako, umepigwa. Umeshika simu vizuri, umefanya vizuri, umeshika simu ukapigia mama yako.
Mam, nimeenda kuitisha breakfast nikapigwa kofi, akasema hiyo si mzuri. Wakafanya venye wakafanya mpaka dadi akafika. Dadi kufika, unamwambia ati sikuza bwana yangu. Baby girl unataka aje? Hiyo ni trauma bond. Ni ngumu.
Hey, we ni ngumu. We, lakini
Yaani yeye aoni amepigwa kofi, lakini anaona huyu asiguzwe. Ye, yani ako radhi ye aguzwe.
ndo maana nimependa vile Sonko amehandle hii kesi.
Ako radhi venye ye aguzwe, lakini bwanake asiguzwe.
Yani nimependa vile Sonko amehandle, amekaa tu katikati, anaongea tu as general like kupiga women nini. Ukisema nyang'anye, utaenda kunyang'anya mtu watoto wake. Unadhani kila mtu anataka kunyang'anywa watoto because yetu uko na pesa? No, hata kama wako toxic, maybe wako sawa na watoto wao vile wako. Labda huyo msichana hataki mtoto wake agrow kwa hiyo environment yenye ali grow, labda ako tu sawa. Haya, kitu ingine unaona, unaweza ukasema eti what if amsaidie. Unaweza kuta labda ukisikia hapa watu wanasema Sonko anawapiaga kila kitu, but mmesikia alikuja kijana akauliza breakfast, hata kulikuwa hakuna. Maybe wanapewaga tu kidogo na wanajihasolia hiyo kidogo imebaki hapa hivi, labda ni katikati story, labda sisi hata ndo tuna exaggerate because wangekuwa wanafanyiwa kila kitu, utauliza breakfast na hakuna, si ingekuwa hapo ready. Maybe wanajihasolia na hiyo siku labda kulikuwa kubaya, lakini hiyo bado haimpi reason ya kupiga huyo mwanamke. But mimi naona tu wako sawa kama amechoose bwanake. Toxic, let stay toxic babe. Yeah. Kidogo gari hadi gari. Unajua unaweza ukakuwa na magari alafu na una cash flow. Unaweza ukakuwa tu na magari tu ya nani, hiyo ni asset but una pesa. Kwani watu wangapi wako na magari na wamepaki hapo hata hawana hela ya mafuta? Hey, Tiffy, by the way, thank you, dawa yako iliwaka. Si unaona leo sauti kidogo imerudi. Dawa yako iliwaka, ilini help sana. We,
Ni work.
yeah, iliwaka na nilikunywa pia, nilikuwa niko na dawa za hospital.
Nilikwambia huyu, lakini uikunywange hata randomly, si lazima ukiwa msick. Ni mzuri because inasaidia, ina boost immunity.
Hey, iliwaka.
Au gonjeki ovyo.
Iliwaka, kifua yangu ilikuwa imeshikana, yani nilikuwa nasikia tu kuna ni kukufa, but iliwaka. It helped me a lot.
Hiyo ndo nakunywanga switi, inasaidia hata ukikunywa on normal days tu, inasaidia hata watu hii unawapatia washikwi na homa homa ovyo ovyo. Kwanza sahii kuna
Hao wenye hao
we ngumu.
we nakwambia hiyo ya Sonko na ina trend, alafu sijui mwana ningejua ningeiposti jana, ndio na Facebook jana nikiwa nakunywa madawa zangu hao. Kumbe sasa nimeamka ndio ina trend ku trend. Na ngoja nikuulize, mbona ni nini Prezo alikuwa anaongea leo asubuhi, anaomba sijui nani na nani msamaha UDP.
Lezo. Nyako.
Hey.
Sijeona, mi nimeamka tu saizi a few hours ago. Sijeona.
Saa hii tu hujaona hata akiandika hapa Prezo is prezoring.
Hebu niangalie.
Hebu ngoja. Nilikuwa nairekodi alafu simu yangu ikanirusha nje. Shit. Nione kama ilijirekodi. Sasa saa hii Prezo ameongea tu saa hii.
We, sijana simu yangu ili venye tu nilitoka live nikaenda zangu, si ilienda ikajieka user. Hiyo inaweza kuwa ni shida gani time?
Nitajiweka nini eti?
Ilijieka user, nimerudisha jina jana, nilirudisha after an hour or two. Chemu alinitumia message ananiuliza ati kwa nini unajiita user? Mimi nikamwambia si jina yangu iko.
Kukuja kuingia TikTok na check, napata niko user na sina profile picture iko white.
Akaunti yako ilikuwa karibu imezwe, ilikuwa iende hiyo.
Ni mtu walikuwa na report.
Hiyo ilikuwa iende nani ama ilikuwa iende, I think iliripotiwa sana, alafu labda TikTok wakataka kuiremove, wakaona hawana reason.
Yeah.
Uliripotiwa, ulifanya nini jana kwani?
Sijui hata. Sasa
Ama kuna siku watu walikuripoti sana?
Because jana tulikuwa tu random conversation.
Wala
Si tulikuwa tu random.
Ama kuna siku mtu alikuripoti, sasa hii ndo TikTok wana moderate your account. Kuna kitu ulifanya siku ingine labda watu wakakuripoti sana. Ama kuna mtu aliandika email, lakini sasa wakimoderate your account wakaona hawana result ya kuangusha.
Hakuna ya sina kitu.
Kuna mtu ulibeba, kuna siku ulibeba.
Jana tulikuwa tunacharaza nani? Tulikuwa tunacharaza Lady J jana.
Sio lazima iwe jana, sio lazima iwe jana.
Jana
Kuna siku ulibeba mtu akakasirika, I think akaenda kukuandikia, akaandika email.
yeah.
So vile ule mtu aliandika email, TikTok akaja kumoderate. Unajua watu unaweza andika email, naweza click hivi nani yako, alafu unaenda, yani ukienda siku hizi kuandika email TikTok, unaenda na profile ya mtu. So una click, alafu naenda naandika reason, labda naandika hatred and bullying nini nini, naenda naandika. Alafu TikTok wana moderate your account, wanakuwa wanaangalia kama ni kweli we ni mtu unabully, hawawezi angusha tu account yako saa hiyo hiyo. Sasa wakimoderate, I think wakarealize hakuna kitu, ndo ikabaki tu hivyo.
Nilishangaa ati ninajiita user but hii nini username iko, but sasa hii tifi haikuwa, ilikuwa inajiita user na profile picture ikatoka ikabaki white. Nikafanya ile account check ile, hakuna kitu.
Na ndo maana mimi unanionaga mimi natokaga narudigi na different names. Ah, sistaigi na jina moja.
Account check nikaenda kuangalia, si unajua hiyo place ya huko kwa nini kwa TikTok studio, nikarun hiyo nini diagnosis nione kama kuna issue.
Eh,
Kenye niliambia tu ni kulikuwa na video moja imetolewa sound, sauti, copyright ya sauti, venye naambiaga mtu uweke ngoma ingine,
Ukachange tu.
Nika change na nikarudisha jina na picha. Nilishtuka, ninaangalia na shanga.
Kuna mtu alikuwa anakuhanda,
Hey.
kuna mtu alikuwa anakuripoti.
Wazungu hata sina marafiki wazungu. Mimi si unajua sipendi wazungu. Wenye hawatupendi ndio venye mimi siwapendi.
Oh shit. Eh, nakwambia tu saa hii eti anasema amemisi.
Na ametoka live simuoni, si ndio ametoka?
Nasikia eti anasema alisema anatoka, eti amesema ana miss Chinedu, sio ana miss nani. Eh, lakini hapo jamani.
Ala, anataka anataka kuwa manipulate warudi.
Hey, toxic babe.
Unajua ana mtu wa kumsaidia foundation.
Eh? Hana mtu ana trust. Unajua hiyo ndo funny thing, hana mtu ana trust.
Ana mtu ana trust.
Yeah.
Exactly. Lakini yeye ndo alicreate hivyo na akaacha vitu pending, badala aache vitu vizuri aviache vina na utaratibu. Ndio unaambiwangwa don't burn bridges, you might need them tomorrow. Ndio hiyo sasa, don't burn bridges, ziwache venye ziko, kesho unaweza ipitia ukihitaji. Sasa sahii anahitaji Chinedu but she's unavailable mom.
Lakini let me tell you Tiffy, kusema kweli mimi naweza nikasema Nyako enough kulearn ku leave people behind. Hiyo manze nayo whether you like it or not. In life lazima you learn to leave people behind. Unaambiwa hivi as you flying higher unaachaga watu wengi sana chini.
Tujazia screen na hizo analysis zake hazina mbele wala nyuma, na sauti yake naye ndio inakera, hata siwezi kumsikiza. Kupendwa raha, usipiganie nini fukara mwenzako. Kuna watu wa kupigania. Mtu kama Kunilicious sio mtu wa kupigania. Unakuja hapa unanichokoza juu ya Kunilicious, unakichaa nini? Usitujaribu, tutapelekana hapa vilivyo. Kwani ni kesho? Anita, unajua ukishacharaza umemaliza. Mi hata sijui hiyo Kiswahili nzuri hivyo.
Aya, wacha niogeshe mtoto wangu sasa, alafu nitawajoin. Wacha nishuke, nitawajoin.
Sawa, thank you so much.
Aya, okay.
Thank you.
Thank you, Diana Rosie. Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Thank you, thank you.
Nyar County ite mihero violence.
I'm in the mood. I'm in the mood.
Ingeni Kunilicious omoke ondingi ma yawa.
I'm not worried about Kunilicious. Kunilicious should go and lose weight.
That is it. Yeah, should we she can come to Turkey.
Go lose weight.
Turkey is much cheaper. £2,000 will get a nini a bypass. Hmm? Ati ni Kunilicious ni everywhere. Eva K, Eva K, Eva K. Yawa Kiswahili baga wadazil. Mimi hamwezi kucheza na jina yangu. Tutapelekana, mimi siogopi vita. Hey. Tumekuwa tukipigana vita kutoka udogo wetu. So TikTok, we are not about to stop now. Hawezi kukuja kwa platform unakuja kunichokoza juu ya Kunichieta. Who is Kunichieta? Hmm?
She's a nobody.
Anyway, all said and done.
She's a nobody.
Sorry?
She's a nobody.
She's a nobody. Yani, hey, yani she's this kind of person who forces content. Achukue hii, aibe, achukue hii. Oh, I think I've got, I think, analysis ya ushuzi kabisa. If there's anybody who I cannot listen to the analysis is Kunichieta. Hmm? Nguruwe pori. Unaambia watu uko Dubai majuu, Dubai ticket unaweza pata ticket na 20,000 Kenya shilling kwenda huko. Usitulete hapo masikio mama JB. Hmm? Imagine Diana Rose. Dubai wana otagorema hata huyo mjaluo sijui alimuona aje. Hmm?
Ya Karachuonyo.
Imagine hata
Raracha makinen.
Raracha hey, hata huyo mjaluo wetu amefanya makosa.
Imagine.
Hmm? Nguruwe kama hiyo anaweka aje kwa nyumba, anashare nayo kitanda. Hmm? Anakaa Halloween every day of the year. Kunilisha is Halloween. Mimi hamwezi niweza. Hii TikTok. But kupendwa raha, ujifundishe ya kwamba haupiganii vita ya mtu yoyote. Vita kama si yako unawachana nayo. Ulitaka urudishe maneno headquarter. Hey, huyo Eva K nimemkanyaga, si ulishangaa? Usicheze. Usicheze saizi yo, sijui alhamdulillah kila kitu. Hata sisi tunaomba Mungu, kwani ni kesho? Hata sisi tunaomba Mungu na tuko pia na wale watu wako na ulemavu kwa familia yetu, but we don't come here kuwatumia kutega uchumi vile ulikuwa unatumia kijana wako kutega uchumi.
Sisi tuko bismillah.
Hiyo ndio ukweli. Ulikuwa unatumia kijana wako kutega uchumi mpaka watu wa TikTok wakakugundua wakakataa.
Ilikuwa kubwa akipika chai.
Kenyan girl. Hmm? So anyway, wacha niingie mimi, tutaonana baadaye. Saizi niko na hasira, anyalo chuo ng'ato sindane siandane ya kutosha. Bye bye.
Nyiero na bye bye. Acha mi nishuke.
Pia mimi nilifungua tu for nini.
Tumesha respond.
Pia no, guys, thank you for coming guys, and this is my mnanisikia? This is my last message to Kupendwa Raha. Kupendwa Raha, me I don't have an issue with you. Upigana na watu kwa platform yangu, it's none of my business. Ni the same way utapeana platform na watu wapigane. We were having a very good conversation, mkaanza mkakosana. I'm not part of it. Kama unanitusi huku nitusi tu. And like I said, sina nguvu guys. Nimebaki na weeks na nafikiria tu venye nitatoka nini, venye nitatoka hospitali, kama nitatoka hospitali nikiwa mzima ama. So I do not want to engage myself in unnecessary fights. Kupendwa Raha na kuomba in the name of that Lord you are serving, leave me alone. You know I'm good at these wars. Naweza zipiga, but I do not want to be part of the Was because sioni kwa nini uniweke kwa hizi vita zenyu. I tried stopping you guys, mlikataa. Sasa hivi unanitusi, unanitusi mpaka na zobuzobusi. Kama Angeline alikuacha na akakuja kwangu na akaniacha, hata kisonga mbele ataacha. Kama Kiuri alikuacha and you think alikuja kwangu akaniacha, hata mbele ataacha watu. We are hatukuzaa zobuzobusi. They care, wanakuja wana support leo huku, wanaenda wana support another person. They are not our kids to support us forever. So kama mtu amekuja kunisupport leo akaenda kusupport mtu mwingine, I cannot be fighting those people because I did not give birth to any zobuzobu here. Pia wewe Angel ulikutana nayo TikTok, Kiuri ulikutana nayo TikTok na pengine alisha support watu. Stop using my name for no good reason because hii vita yenye unaanza, nikianza utakimbia. I have friends in Mombasa. I can decide to do follow up ya hiyo nyumba yako and I'll come here with evidence. And you know that you and I know that I know the truth. Niache tu, fanya zako, fanya mboka zako. Mimi nikikuja hapa kuomba pesa ya pesa nilijenga na naweza wafungulia kamera muone. Hiyo pool yenye ulikuwa unasikia nimejenga, it had nothing to do with pesa ya TikTokers. Nimetoka kuonyesha saa hii. It is my own pool. Any business that I'm driving right now na naiendesha kivyangu. Kama pesa yako ulipewa ukajenga nayo nyumba, pia ni mzuri, ishi kwa nyumba yako. Wacha kuniekelea vitu zenye hazifai. I do not anything to do with you. So you kulikimbia kwenda kuniblock ili uende uniaddress nisisikie. I have pseudos mama and I was on your live and you are disrespecting me and I'm warning you, leave me alone. Hivi time unaanza, leave me alone. Nasikia Sakena, umewahi ni support. Wakati uliacha kunisupport ama uliacha kukuja kwangu, uliibwa na mtu. Nasikia ukimuuliza wewe ndio unamuinterrogate. Eh? Ah, sasa alikunyang'anya zobu zobu. Oh, alininyang'anya. Nilikuwa mjinga. Hakuna mtu kwa kunyang'anywa hapa. These people wanasaidia watu wakisonga na akikuja leo anisaidie, aende asaidie mtu mwingine, mwingine hivyo hivyo wakisaidiana. You cannot blame a person for helping you and leaving you anaenda kuhelp mtu mwingine. Huku mzaa kusaidia milele. So don't make me your content, please. Do not make me your content, Kupendwa Raha. Pia mimi niko na zile shida zenye uko nazo. Shida ni tofauti tu. Na pia mimi niko na mashida zangu. I shouldn't be your content. Wachana tu na mimi. Ah, even gifters wanakuja wana gift wakiendanga. We don't blame people for taking the gifters. Unasikia? And kama uko na issue na mimi, choma choma tir nia. Oh, an kodi gi issue adwa ni wagore. Ineno? To koro wagore social media ka to aneno the winner. If you are using my name for coins, tomorrow which content will you use? Hii leo imeisha. Kesho ni content gani utatumia? Go to bloggers, get the content, let's analyze. Achana na mimi. If you want to be analyzer, do your analysis kivyako. Achana na mimi. I'm warning you. I'm bad when provoked. Please, achana na mimi. Tuko hapa Vomboka, kila mtu anajitafutia pesa. Achana na mimi tu. Achana tu na mimi, please. Unanifungulia live and when all at because nilinyamaza. Juzi si watu walikuwa wanatusiana kwa platform yako. Did you stop them from insulting people? No. Ni mara ngapi ati amewahi address watu kwa platform yako? Unamstopianga hata kama ako peke yake. When you dropped, I told Eva K, now that Kupendora is not here, let's stop it at that. And she stopped. Why are you, mbona umeenda kunitroll? Mbona umeenda kunitroll na kuzaa na kufanya nini? Wewe ukitroliwa na Omari ni issue. Shida yangu ni hiyo kuzaa. Nilikuwa na shida na nikachangiwa kuzaa. Wewe ulikuwa uko na shida ukachangiwa mtoto. Zote ni shida. Why do you want to mention shida za watu? Yako ikimentioniwa unaleta victim card hapa. Mbona unataka kumention shida za watu? Na wewe yako ikikuwa mentioned unaleta victim card hapa.
Asilete victim card. Kupendwa Raha, hata mimi niko na mlemavu kwa familia yetu, na mimi siwezi kuleta victim card kwa sababu simtumii kama kutega uchumi.
Shida ni shida.
Kwani ni kesho? Anyway, see you where the
Hii
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.